Jamii. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa, kasi ya mawaziri wa John Pombe Magufuli yatia shaka. Wasomi wasema baadhi yao wanatumia nguvu kubwa pasipo sababu na wana nidhamu ya uoga. Hii ni habari ambayo itapatikana katika ukurasa wa 4. SUK Zanzibar ya pagaranyika. Waliokaidi amri ya Magufuli wasakwa, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia IMTU yapewa siku 14 kuhama ilipopanga. Mume hajiua baada ya kumua mke wake, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Tukiangalia kwa undani wa gazeti hili tunakutana na habari inayosema Wizara ya Afya wasaka waliokaidi amri ya Magufuli. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Donan Mbando ameziagiza idara zote zinazotoa huduma chini ya ofisi yake kumpa ripoti ya watumishi waliokwenda nje ya nchi baada ya Rais John Magufuli kupiga marufuku safari hizo isipokuwa kwa kibali kutoka Ikulu. Vigogo wa TRA kesi ya makontena nje. Hatimaye vigogo wa mamlaka ya mapato TRA wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kutokana na sakata la upotevu wa makontena 329 kutoka bandari kavu ya Azam wamerejea uraiani baada ya kuachiwa kwa dhamana. Aga Khan aishukuru serikali ya Uganda. Mkuu wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan mtukufu Aga Khan ameishukuru serikali ya Uganda kumruhusu kuwekeza katika sekta ya afya nchini humo. Lakini kuna habari inayosema wataje mambo manne kuongeza kodi. Wakati wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ikivunja rekodi kwa kukusanya kiasi kikubwa cha mapato mwezi huu ikilinganishwa na mingine iliyopita, wachumi nchini wametaja mambo manne yanayotakiwa kufanywa na serikali ili kukusanya mapato mengi zaidi. Nyumba 100 za bomolewa Msimbazi ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi jana ilitekeleza shughuli ya ubomoaji nyumba zilizojengwa kwenye bonde la mto Msimbazi na kusababisha vilio na huzuni kutoka kwa wakazi na wamiliki wake. Waziri wa Afya ajiweka kitanzi kwa Magufuli. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amejiweka kitanzini akidai atamwomba Rais John Magufuli amwajibishe endapo atashindwa kumaliza tatizo la upatikanaji wa dawa za wagonjwa saratani kwa bei nafuu. Katika ukurasa wa 4, serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ya pagaranyika. Wakati mazungumzo ya kutatua mgogoro wa kisiasa Zanzibar yakiendelea, utendaji wa serikali ya Umoja wa Kitaifa SUK unaonekana kupagaranyika baada ya waziri wa CUF kususia kazi, wakidai serikali hiyo imeshamaliza muda wake. Kasi ya mawaziri. Licha ya mawaziri wa serikali ya awamu ya 5 kutoka ofisini wakishughulika matatizo ya wananchi, wasomi bado wanashaka kuwa huenda kasi walioanza nayo ni ya muda tu na kwamba baadhi yao wanafanya kwa nidhamu ya uoga. Tangu walipoapishwa Disemba 12, mawaziri wengi wamekuwa wakitembelea taasisi zilizo chini yao kufuatilia utendaji na utoaji huduma kwa wananchi na kutoa matamko mbalimbali. DC Makonda akerwa na malipo tata shilingi bilioni 5.7 ni habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paulo Makonda amekerwa na malipo tata shilingi bilioni 5.7 kwa ajili ya ujenzi wa barabara 5 zilizojengwa kwenye wilaya hiyo. IMTU nayo yapewa siku 14 kuhama majengo ya NDC. Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Teknolojia na Tiba IMTU kimeingia katika sakata jipya la kuamriwa kuhama ndani ya siku 14 kutokana na kushindwa kulipa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Hizo ni habari ambazo zipo ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini nikiachana na gazeti hili la Mwananchi, moja kwa moja nakutana na gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Tinga tinga la ng'oa visiki, bomoa bomoa da, vilio vya tawala watu wazimia, leo kuhamia kwa waliojenga mto Msimbazi. Uchaguzi wa Zanzibar urudiwe haraka, ni maneno ya Jaji Bomani. Tuangalie katika kurasa za ndani wa gazeti hili. Tinga tinga la ng'oa visiki. Rais Dr. John Magufuli maarufu kama Tinga Tinga ameng'oa visiki ndani ya serikali yake kwa kipindi kifupi na kuibua mjadala mkubwa ndani na nje ya nchi. Wakati akimnadi Magufuli, rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alisema Magufuli ni zaidi ya jembe, ni tingatinga. Magufuli ni buldoza. Magufuli havumilii ujinga, ni mtu ambaye anataka kuona kazi zake zinafanyika kama alivyoagiza, alisema Kikwete. Mama adaiwa kumchoma mtoto kwa kudokoa mboga. Mwanamke mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi wilaya ya Bunda mkoani Mara kwa kosa la kumchoma moto mtoto kaka yake sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo za siri, akimtuhumu kuiba mboga aina ya nyama kwenye chungu.
Bomoa bomoa da vilio vya tawala watu wazimia. Serikali imebomoa nyumba mbalimbali zilizopo bonde la Mkwajuni, kata ya Hananasifu, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam na kuacha vilio, simanzi na watu kuzimia. Bomoa bomoa hiyo ilifanywa jana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC na manispaa za jiji hilo. Kurasa wa 4, JWTZ lavunja ukimya vitendo vya ugaidi. Mkuu wa kitengo cha ulinzi na intelijensia wa Jeshi la Wananchi Tanzania Meja Jenerali Venance Mabeyo amesema vitendo vya ugaidi nchini si vikubwa hadi kufikia hatua jeshi hilo kuingilia kati. Bomani, uchaguzi wa Zanzibar urudiwe haraka. Jaji mkuu mstaafu Mark Bomani amesema ili kumaliza mgogoro wa kisiasa Zanzibar ambao umetokana na kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu ni lazima uchaguzi urudiwe haraka ili kupata viongozi wanaotakiwa akiwemo rais wa Zanzibar. Na habari picha tunaona kijiko cha manispaa ya Kinondoni kikiwa kazini kubomoa nyumba zilizokuwa zimejengwa kwenye bonde la Msimbazi Kinondoni Mkwajuni, Dar es Salaam. Huku askari polisi wakiwaondoa kwa nguvu mama aliyejitambulisha kwa jina la Maimuna Samson aliyekuwa akikataa kuondoka kwenye nyumba yao wakati zoezi hilo likiendelea. Naachana na gazeti la Jambo Leo na kutana na Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo habari kubwa, Magufuli afyeka wateule wa JK, wengine waingiwa hofu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakaa mguu sawa. Jecha atumbuliwa jipu, Jaji Bomani amshangaa amshukia kufuta matokeo ya urais Zanzibar. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. TRA yakamata akaunti zote za Tazara, habari inayopatikana ukurasa wa 2. Bomoa bomoa yavunja nyumba 50 Kinondoni. Ukiangalia katika kurasa za ndani, habari ya TRA yakamata akaunti za Tazara ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Mamlaka ya reli ya Tanzania ya Zambia Tazara imeingia tena matatani baada ya akaunti zake zote za benki kukamatwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutokana na deni kubwa la kodi linalodaiwa. Waziri wa Afya ajilipua. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema yupo tayari kuwajibishwa na Rais Dr. John Magufuli endapo atashindwa kutatua tatizo la ukosefu wa dawa nchini. Jecha atumbuliwa jipu ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Mwanasheria mkuu wa serikali wa kwanza nchini Jaji Mark Bomani amemshukia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Zeki Jecha Salim Jecha kwa kitendo chake cha kutangaza kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu visiwani humo bila kunukuu kifungu chochote cha sheria. Na katika habari picha hapa naona ni baadhi ya picha zinazoonyesha zinazounga mkono habari ya Magufuli afyeka wateule wa JK, ambapo kuna Dr. Kidanto Muhimbili, kuna Masawe Bandari, kuna Dr. Hosea Takukuru, Dr. Mwinjaka Uchukuzi na Bade wa TRA. Lakini kuna picha kubwa kabisa inamuonyesha Jaji Bomani, lakini upande wa kulia wa kushoto kuna picha ya Jecha Salim Jecha. Nikiachana na gazeti la Tanzania Daima na kutana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa inasema Makonda aibua ufisadi bilioni 5.7 unahusisha barabara 6 manispaa ya Kinondoni. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Katika kurasa za mbele tena bado kuna habari inasema uchaguzi Zanzibar urudiwe, na maneno ya Jaji Bomani amtaka Maalim Seif asiogope kurudia uchaguzi, azungumzia katiba mpya. Mbowe kero na ubadhirifu mkubwa wilaya ya Hai. Ummy Mwalimu, nipo tayari kuwajibishwa na Rais Magufuli. Wadau wa tiba mbadala hoji kuandamwa Dr. Mwaka. Wadau wa hoji kuandamwa kwa Dr. Mwaka ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Siku chache baada ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla kufanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha tiba cha asili cha Four Plan Clinic kilichopo Ilala Bungoni, Dar es Salaam, baadhi ya wadau wa tiba mbadala wamehoji sababu za kuandamwa mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Juma Mwaka. Bomoa bomoa yavamia mabondeni da nyumba zaidi ya 150 mto Msimbazi zavunjwa. Watanzania wahofia ugaidi, utafiti wa Twaweza. Taasisi ya utafiti isiyo ya serikali ya Twaweza imesema asilimia 56 ya Tanzania Wana hofu ya kutokea mashambulizi ya ugaidi nchini kwa siku zijazo kutokana na tatizo la ukosefu wa ajira, utawala mbovu, kukatishwa tamaa pamoja na mifumo mibovu ya serikali. Mbowe akera na ubadhilifu Hai. Mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro Freeman Mbowe amesikitishwa na taarifa za ubadhilifu wa fedha katika halmashauri ya wilaya ya Hai unaohusisha baadhi ya watendaji. Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameyasema hayo jana wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya uzinduzi wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Hai na kuapishwa kwao. Alisema ubadhilifu huo ni kikwazo kikubwa cha maendeleo ya wananchi na halmashauri kushindwa kutekeleza miradi iliyokusudiwa. Polisi wamzuia Lowassa kufanya mkutano. Jeshi la polisi mkoani Tanga limezuia kufanyika mkutano wa hadhara wa aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa, likisema hivi sasa mkoa huo unakabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bosi mpya TAKUKURU akunjua makucha, habari inapatikana ukurasa wa 29. Wanafunzi UDSM waandamana, wameomba kujengewa mabweni baada ya wenzao kuuawa uraiani. Imtu matatani yapewa siku 14 kulipa shilingi bilioni 3.6 za deni la pango ama kuchukuliwa hatua. Dr. Hosea atoa ya moyoni, lakini kuna habari anasema bomoa bomoa da zaidi ya nyumba 400 zenye wakazi wasiopungua 2000 zilizojengwa mabondeni kubomolewa. Vigogo polisi kikaangoni. Baada ya kuuliza TFF TRA yavamia Simba na Yanga. Hii ni habari ya michezo tutaiangalia. Lakini tukiangalia ndani mwa gazeti hili, vigogo TRA wadhaminiwa kwa bilioni 2.6 kila mmoja. Vigogo watatu wa mamlaka ya mapato Tanzania kati ya wanane wanaokabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi ikiwemo upotevu wa makontena 329 na ukwepaji wa kodi zaidi ya shilingi bilioni 80 wameachiwa kwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao watatu waliopata dhamana jana na ni aliyekuwa naibu kamishna wa TRA Tiagi Masamaki, meneja wa kitengo cha huduma kwa wateja Habibu Mponezia na Baton Kaisi. Zaidi ya wanafunzi 12,800 waliofaulu la saba wakosa kidato cha kwanza. Wanafunzi 12,847 kati ya 514,031 waliofaulu mtihani wa darasa la saba uliofanyika Septemba 9 mwaka huu wameshindwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na uhaba wa madarasa katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Mtwara. Imtu yapewa siku 14 kulipa shilingi bilioni 3.6. Nimeshtushwa na taarifa hizo kuwa tunadaiwa, lakini subiri nifuatilie na kesho saa 4 asubuhi nitakuwa na majibu ya madai yaliyolalamikiwa. Shirika la maendeleo ya taifa kupitia kampuni ya mawakala wa nyumba wametoa siku 14 kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU kulipa malimbikizo ya kodi ya shilingi bilioni 3.6. Habari hizo za kitaifa kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndizo zinahitimisha katika sehemu ya habari za kitaifa. Tuangalie katika kurasa za michezo ambapo naanza na gazeti la Mwananchi, Yanga ukizubaa unaozea benchi. Ni dhahiri sasa kuna ushindani mkubwa wa nafasi katika kikosi cha Yanga msimu huu baada ya timu hiyo kusajili wachezaji wengi sehemu ya viungo na ushambuliaji. Mourinho atimuliwa Chelsea. Kocha Jose Mourinho ametimuliwa na klabu ya Chelsea baada ya kupata kipigo cha mabao 2-1 mbele ya Leicester City na kuendeleza jinamizi la kupoteza michezo lililoikumba klabu hiyo msimu huu. Kocha huyo raia wa Ureno aliongoza Blues kutoa ubingwa wa ligi kuu Mei mwaka huu, lakini kipigo cha Jumatatu kilikuwa cha 9 kwa mabingwa hao watetezi msimu huu, kikiwaacha katika nafasi ya 16, pointi moja juu ya timu zilizo hatarini kushuka daraja. Diego afunika usajili wa dirisha dogo. Dirisha dogo la usajili lilifungwa rasmi Jumanne usiku huku wachezaji 32 wakithibitisha kusajiliwa na timu 16 za ligi kuu, lakini aliibua gumzo ni kiungo mpya wa Yanga Boubacar Issoufou au Diego. Wachezaji hao wanalazimika kusubiri hadi Desemba 23 wakati kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF itakapokutana nao kujadili kupitia usajili wao ili kuthibitisha kama taratibu za uhamisho zilifuatwa. Prison kutibu maumivu Jumamosi dhidi ya Mtibwa. TFF yabadili kanuni za usajili wa mfumo wa TMS. Shirikisho la soka Tanzania TFF limesema Kuanzia mchezaji atakayesajiliwa kwa mfumo wa mawasiliano ya mtandao wa Transfer Matching System TMS atapewa leseni na kuitumikia moja kwa moja timu yake mpya. Ajira ya wagonganisha Ponda Mali na Laza Kisiwa. Tegete Mandawa wa mrithi Nonga. Klabu ya Mwadui imesema kuondoka kwa mshambuliaji Paulo Nonga hakukiathiri timu hiyo kwa kuwa nafasi hiyo itazibwa na Jerison Tegete na Rashidi Mandawa. Azam yazisaidia Coastal na Ndanda. Ushindani wa namba uliopo kwenye timu ya Azam umezineemesha Ndanda na Mwadui Mtibwa Sugar na Coastal Union zilizofanikiwa kuwanasa kwa mkopo nyota wanne katika kikosi cha mabingwa hao wa bara. Katika gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Tadeo Yasoda waruka Kimanga. Hiyo ni sakata la TFF kutolipa fedha TRA. Mkurugenzi wa michezo Tanzania Leonard Tadeo na naibu wake Juliana Yasoda wameruka Kimanga kuhusu madai ya sakata la shilingi milioni 300 za kodi ya ongezeko la thamani VAT ambapo zinadaiwa hazikulipwa kwa mamlaka ya mapato Tanzania. Simba yamfungulia mlango Majavi. Uongozi wa klabu ya Simba umesema kiungo wao wa kimataifa wa Zimbabwe Justice Majavi kama anataka kuondoka ni ruksa kufanya hivyo kutokana na mgogoro uliopo kati yao. Akizungumza Dar es Salaam jana, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Zakaria Hans Popo alisema hata kama kuna vitu hajatimiza kwa mchezaji huyo vilivyomo katika mkataba, hatakiwi kwenda kuzungumza nje ya klabu kwa sababu unamzuia kufanya hivyo. Aende zake tu, kwani tuna tabu gani sisi? Ni maneno ya Hans Popo. Kamusoko amliza Pluijm Mkwakwani. Katika hali isiyotarajiwa na mashabiki wa Yanga, kocha mkuu wa timu hiyo Hans Van Pluijm amemwaga chozi la furaha baada ya kiungo Thaban Kamusoko kufunga bao pekee dakika ya 90 dhidi ya African Sport katika mfululizo wa mechi za ligi kuu bara. Mourinho atimuliwa Chelsea ni habari inapatikana ukurasa wa 23. Robben aanza kujifua Bayern Munich, Dos Santos yakana kuwa shoga. Mourinho atimuliwa Chelsea, lakini kuna habari inasema Stand United yaitishia nyao Yanga. Barcelona ichapa Guangzhou Evergrande bao 3-0. Mashari yaomba sapoti kumkata Ngebe Francis Cheka, lakini kuna habari inasema Cosmas Cheka ulingoni leo Urusi. TFF yarekebisha kanuni usajili, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 22. Katika gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Abramovich atumbua jipu. Abramovich atumbua jipu kwa Mourinho. Lisemwalo lipo kama halipo laja. Usemi huo wahenga katika methali zao umedhihirika magharibi mwa London jana baada ya mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich kumfungashia vilago kocha Jose Mourinho kutokana na klabu hiyo kuwa na matokeo mabaya tangu kuanza kwa msimu huu. Niyonzima stop Yanga, kikosi cha rejea da Pluijm akili Mkwakwani pagumu. Uongozi wa vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Yanga umemsimamisha kwa muda usiojulikana kiungo wa kimataifa wa Rwanda Haruna Niyonzima kwa utovu wa nidhamu sanjari na kukata sehemu ya mshahara wake kwa kipindi hicho. Gazeti la Majira yenyewe limeandika Simba Majavi acha usumbufu, ni maneno ya Simba, yamtaka aamue moja kuondoka au abaki. Niyonzima afungiwa Yanga, Kiongera ruksa kucheza mechi ya kesho. Lakini kuna habari inasema Simba watua Mwanza kamili kuwavaa Toto African, Ruvu Friends kupimana leo, Mtibwa waisotea Prison kwao. Lakini kuna habari inasema ni habari ya burudani, Lina Fedha jukwaa moja na Davido Lagos leo. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nani wa kumrithi Mourinho? Ni kiulizo hicho. TRA yavamia Simba na Yanga, yatoa mwongozo wa namna klabu hizo zitakavyopaswa kulipa kodi ya mapato kuanzia Januari mwakani. Maguli mchezaji bora Oktoba. Bodi ya shirikisho la soka Tanzania TFF imemchagua mshambuliaji wa Stand Elias Maguri kuwa mchezaji bora Oktoba kutokana na kutangazwa huko kuwa mchezaji bora wa mwezi. Maguli anaongoza orodha ya kupachika mabao ligi kuu bara, lakini habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 39. Suarez apiga tatu, Barca ikitinga fainali. African Sport yajipanga baada ya kibano. Maguli mchezaji bora Oktoba, ni habari ambayo tushaiangalia. Lakini kuna habari inasema Yanga haitaki kuzisikia Simba wala Azam. MC Cren Kocha Klopp ana tabia za ajabu, ni kutokana na kitendo alichoonyesha cha kushangilia bao la kusawazisha la Liverpool mbele ya kocha wa West Brom. Mahrez anogewa kucheza Leicester City. Lakini kuna habari nasema ligi bila Ibrahimovic haina utamu. Ligi kuu Ufaransa haiwezi kunoga bila uwapo wa mshambuliaji wa kimataifa wa Sweden anayechezea PSG Zlatan Ibrahimovic, kwa mujibu wa wakala wa mchezaji huyo Mino Raiola.